Hey, mambo vipi? Kwanza tunatoa shukrani zetu kwa kuwa mtazamaji wetu mwema kabisa. Umetufuatilia kwenye episode zilizopita na tunajua kabisa bado uko pamoja na sisi. Hapa tulipokaa ni Quality Home, wametupendezeshea seti yetu na kila kitu tunachokiona hapa. Kwa hiyo wewe kupendezesha nyumba yako, bwana, usitafute sehemu nyingine ya kwenda. Njoo Quality Home, wakupe viti vizuri, maua and everything kinachohusiana na decoration ya nyumba yako. Usitafute sehemu nyingine ya kwenda, ni Quality Home, wanapatikana kwa Mwinyi Mikocheni. Mimi naitwa Taiya Odero. Leo hatimaye mwanampotevu amerudi. Mwanampotevu is back, lakini tuko na mgeni, tuko na Pastor Christian. Leo tuna mengi mengi mengi. Ukisikia pastor, jiandae kisaikolojia na kiakili pia, kwa sababu humu ndani panachemka sana leo.
Really?
Mambo ni moto.
Humu ndani ni pamoto. Sitaki kumtambulisha sana kwa sababu najua ana mengi ambayo yatasababisha tujue deep kuhusu yeye, kuhusu huduma yake na kila kitu ambacho tunaenda kukiongelea hapa. Najua mmemisi, hajitambulishe tu tena kwa sababu tumemisi.
Hi everybody. Hi, hi. I know you miss me na I'm back. Edith Kairanga kama kawaida.
Kwani ulikuwa wapi?
Ah, mambo tu ya dunia.
Ndoa ngumu hizi. Familia zinabana.
Wewe usinipoteze njiwa wangu wewe.
Pole kwa kuumwa, basi tuseme ulikuwa mgonjwa.
Hapana.
Tuko na mama Edith, eh? Najua mama ana mengi ya kushare pamoja na sisi.
Yes.
Mimi nilitamani niwe na vingi sana vya kumuuliza na kumwambia, lakini kwa sababu wewe haukuwepo last episode, nahisi wewe utakuwa na vingi vya kumuuliza zaidi yangu.
Mimi kwanza mama, tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa pamoja na sisi.
Yeah.
Asante.
Lakini pia tunashukuru kwa wewe sio tu kuwepo, kufuatilia moja kati ya vipindi vyetu, sijui ni vyote ama ni kile tu ndo kilikugusa.
Yeah.
Kimoja, and it just happened tu nikakiona.
Okay.
Najua hata wewe mtazamaji kuna kitu huwa kina happen tu unakipata. Jamani, comment.
Ile wanapita sha.
Sha, unatokea sha, unatuambia sha. So mama, tunakushukuru sana. Mama aliangalia kipindi chetu cha Can You Date a Celebrity? Ilikuwa ni episode ya 3 kama sijasahau, ambayo mama alicomment kwa sababu she is one of the celeb hapo mjini.
Yeah.
Ni mchungaji jamani, lakini ni mchungaji ambaye ni celeb katikati ya wachungaji.
Yes.
You understand? Akajibu kwamba ni mindset, si ndio mama, za watu.
Yeah, of course. Maana kwa kile nilichokiona pale nadhani nilicomment kwamba hiyo ni slogan watu wamejiwekea kwamba celebrity hawawezi kudumu kwenye ndoa.
Exactly. Exactly.
Kwa hiyo nikacomment pale, that is a lie of the devil.
So lie of the devil.
Lie of the devil. Tuanze hapo.
So hapo kwenye lie of the devil, mama, wewe umesema it's a lie of the devil. How is it a lie of the devil?
Yeah, it's a lie of the devil kwa sababu sio all celebrities nyumba zao zimevunjika au ndoa zao hazifanyi kazi.
Okay.
No, zinafanya kazi na kuna celebrities wengi ambao bado wamedumu kwenye mahusiano. Nikijitolea mfano mimi more than 25 years bado nipo.
Wow.
So na mambo yote yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana nikaona hiyo slogan si ya kweli, apart from wengi ninaowajua. Yeah, so you can be a celebrity bado ukawa na ndoa yako nzuri na maisha yakaenda vizuri.
Okay. So guys, tuache hiyo mambo tumeambiwa. Na
Lakini Edith, mi nataka nimuulize mama kitu kimoja. Amesema ni mindset za watu kuhusiana na ma celebrity and all that. But kwanza tujue ma celebrity wengi huwa wanahalalisha ndoa zao baada ya ndoa ile ya awali ambayo haiwahusu wazazi, ambazo hizo tunazo nyingi sana.
Kwa hiyo kuna za kuhalalisha na kuna zingine za nyuma, back door za
Kuna zile za backdoors tunapita tu huku nyuma ya pazia tunasema bwana njoo tukae kwanza, tunapimana imani,
Mama.
Okay.
Za kukutana.
na hisi hizo ndo nyingi sana.
Sasa hapo ukiona ndoa ya mtu wa aina hiyo imekuwa na mgogoro au imevunjika, msingi ndio ulikuwa mbovu.
Okay.
Kwa sababu ili ndoa yako iweze kuwa imara, iweze kusurvive all the storms of life na mengineyo, lazima msingi uwe imara na uwe msingi bora.
Msingi. Okay.
Kwa hiyo tukianza kurudi huko nyuma ni mengi ya kuongelea, of course tutaona mlikutana vipi, mlionana vipi, mlianza vipi na mpaka mmefikia hapo kuoana au kujenga familia.
Yeah. Yeah.
Means mama, ukisema msingi ulivyokuwa, means msingi ambao tunauanzisha ndo unaonyesha kwamba kesho yetu itakuwaje.
Exactly, it matters a lot.
Really?
Kabisa. Yaani msingi ambao mlianza kuujenga kabla hamjaoana una nguvu zaidi, au niseme una matter huko mbeleni mtakako kwenda. Kwa sababu tuseme mfano just simple, mmekutana kwenye bar, mmekutana disco, mmeenda ndio mmeishi siku hiyo ndio mmeendeleza kuishi. Maana tumesikia amesema back door kabla ya ile ya wazazi.
Tumekutana disco.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mmekutana siku hiyo, mmeishi ndio mmeendelea kuishi. Kesho unaona hii haikuwa aina ya ndoa ninayoitaka. After all tulikutana tukaja kuishi na tumeendelea, so hapa nilipo ukajiona sio salama. Ameondoka. Sasa ule msingi wao walikutania wapi, walianzisha mahusiano wapi, walidiscuss nini na nini na nini.
Walikutania bar.
Lakini mama, si Biblia nasema Mungu atakupa kufanana naye, means kuna mahali mtakutana.
Kwa hiyo wa kwenye bar.
Hata huyo wa kufanana naye, hata huyo wa kufanana naye, nayo lazima kuna procedure, kuna protocol.
Okay. Okay.
Wewe umejiona kama umefika kipindi cha kuoa na au kuolewa.
Okay.
Yes, wewe mwenyewe umeshajitathmini. Sio kwamba umeshinikizwa na mtu au labda wazazi, marafiki, nini.
Au age.
Umeshajikubali wewe mwenyewe. So ndo mchakato umeanzia hapo.
Okay mama, mimi nina swali hapa. Umesema inategemeana na mtu anakutana naye wapi. Kuna hawa watu ambao wengi unaweza ukakuta tuseme celebrities wanakutana kwenye show, wanapendana hapo hapo kwenye show,
Unakutana set.
Yaani mmekutana kwenye show, mmependana kwenye show, kila kitu kwenye show, na ndoa itaisha kama kwenye show.
mahusiano yanaanza kwenye show. Na ala.
Kwa sababu ndo msingi ulipoanzia.
Umeona kila kitu it was show, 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 show.
Lakini si mama, kuna wengine wapo na wanadumu.
Kwa sababu okay, labda Edith alichosema mama, kukutana kwenye show kwa maana ya mmekutana kwenye kazi. Kwa sababu wote ni tuseme wote ni wanamuziki.
Yes. Yes.
Kama ambavyo mimi ni mfanyakazi, mimi ni secretary, huyu ana kitengo kingine kwenye ofisi, tunakutana ofisini, tunatengeneza mahusiano.
Yes. Yes.
Ni kwa wamekutana sehemu ya kazi.
Kama wamekutana sehemu ya kazi, wametengeneza mahusiano, wamefuata taratibu, kuna taratibu za uchumba na ndoa pia, wamequalify, wameenda, wametokea mbele za Mungu, wamefungishwa ndoa yao. Then hiyo ndoa imebarikiwa kuweza kudumu. Lakini sasa kuna zile storms of life ambazo zikija, jinsi watakavyozi overcome, jinsi watakavyoshindana hizo changamoto ambazo watakutana nazo, ndio zitaamua hiyo ndoa iendelee au iishe kama ilikuwa ya kishosho fulani.
Okay mama, so kwenye hizo storms of life kuna muda mama, unajua kuna vitu vingine you cannot handle. Labda before tumekutana wote ni celeb, tumeanza mahusiano, wanaume wana ile sana akishakuoa like Usifanye tena labda, au
Kama kipi?
Mm.
usifanye sana, kama ulikuwa unatoka unaenda unarudi usiku.
Sasa ndio hapo nimesema zile taratibu. Kipindi cha uchumba na ndoa ndo kipindi cha kujua, je, na mimi career yangu naendelea nayo au siendelei nayo.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Mm.
Kipindi cha uchumba cha ndoa ndo kipindi cha wewe kujiweka wazi kadri uwezavyo, maana usije ukaenda ukajiweka we ni plastiki plastiki, yani umeapia kama mwigizaji mwigizaji.
Okay.
Kipindi cha uchumba na ndoa
Mm.
Mm.
hujui kama huyu anazitaka mbivu hizi ama mbichi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ukifika, anasema ule ustaa wako ndo umeishia hapa baada ya kuoana.
Mm.
Lakini light kipindi cha uchumba na ndoa ungemuuliza na ukajiweka wazi kwamba mwenzangu, mimi niko hivi na nitaendelea hivi, this is what I like, this is what I love, I hate this, yani hiki sipendi, hiki napenda.
Mm.
Akakujua wewe halisi ni nani, badala ya kuwa wewe feki alafu ukaolewa au ukaoa wewe feki, alafu baadaye ukifika huko ndo ukawa original.
Mm. Mm. Mm.
Sasa umemleta mtoto wa watu, hukumwambia kama tukishaoana
Mm.
Mm.
utaacha labda kuimba, utaacha labda kudance.
Mm.
Mmeshaoana, unamwambia stop this, labda yeye hakuwa tayari kuacha. Ina maana ungemwambia mapema kwamba tukishaoana tu naacha hiki, angeamua naendelea mbele na
Yeah.
Au
wewe
Mm.
unaacha.
au naishia hapa hapa, kwa sababu natarajia mtu ambaye nitampata yeye ataniruhusu kuweza kuendelea na career yangu.
Mm.
Mama, umezungumzia swala la msingi kwamba kila kitu kina foundation, si ndio? Ya mwanzo kabisa.
Mm.
Hawa watu kabla hawajawa ma celebrity, hawa hawajawa, tuizungumzie sasa jamii kiujumla, tuingie kwenye jamii, tuache tu hata hawa ma celebrity ambao tunaona ni watu ambao wanaonekana. Kuna watu ambao hawaonekani.
Okay.
Kuna foundation. Hii foundation ambayo inasababisha mtu asiweze kudumu kwenye ndoa. Hii foundation ambayo inasababisha ndoa nyingi zisidumu, zisikae muda mrefu. Sana sana ma celebrity tunawazungumzia kwa sababu ni watu ambao wanaonekana, ni picha kwetu, ni image kwetu. Tukimuona Bahati Bukuku, tukimuona Martha Mwaipaja, tukimuona sijui Flora Mbasha, ni image tayari tunaizungumzia.
Okay.
Sasa foundation tunataka kujua hii foundation inayotengenezwa hasa kutoka kwa wachungaji ndio inapelekea hichi ambacho tupo tuzungumzie sasa kwa wale vijana ambao wamekuwa kwenye kiroho huku ndani huku, inapelekea sisi kuwa hivi tulivyo.
Sasa umesema foundation inayotoka kwa wachungaji.
Mm.
Of course wale wako kwenye part ya kufundisha, kuelimisha na kuelekeza.
Mm. Mm-hmm.
Lakini inapofika neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema,
Umepata kitu chema.
Mm-hmm.
naye apata kibali kwa Bwana.
Kipa kibali.
Mm.
Haijasema apatiwaye mke,
Mm.
Mm.
haijasema aliyetafutiwa,
Mm.
Mm.
kapata mwenyewe.
Mm.
Mm-hmm.
Kwa hiyo aliyempata mwenyewe ndiye atakaye mpeleka kumuwasilisha kwa mchungaji, ndio atapata huko mafundisho, ndio atapata huko maelekezo, ndo atampeleka kumtambulisha kwa wazazi.
Mm. Mm.
Yaani ndo mchakato wote utapitia. Kwa hiyo akishaumaliza huo mchakato, ndio mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo ule msingi pale ndio kuobserve sana sana.
Mm.
Kwa hiyo ukipatiwa huko mbeleni itatokea changamoto ambayo itasema, ah, si huyu mliyenipatia ndio kasababisha hichi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo automatically mtu atakimbia.
Nye, kwenye makanisa, kwa sababu tuko na mchungaji, so I will speak more about churches and watu ambao wanamtumikia Mungu.
Karibu.
Mimi I have one problem. Sijui kama ni tatizo kwa watu wengine, ila kwangu mimi imekuwa ni tatizo. Ndoa ikifika stage ya kuvunjika, malalamiko mengi yanarudi kwa mwanamke kwa statement ya kwamba mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake yeye mwenyewe.
Alivunja ndoa yake mwenyewe. Yes.
Na inasemwa hivyo kwa sababu mwanamke anaweza kusimama, unajua mwanaume kwenye jamii akisema nimeachana na huyu mwanamke kwa sababu ya tabia fulani, wote wataamini kwa sababu wanajua mwanamke anaweza kuwa na hizo tabia.
Yes. Yeah.
Mimi nikisimama kama mwanamke nikasema
Mi nadhani before walikuwa wana akisema mme wanasikia, lakini siku hizi kuna utandawazi
Mm.
mm,
na anaweza akasema mmoja nimemwacha kwa sababu ya tabia fulani, lakini by the time unaenda kumuuliza yule anayesemwa ni kwa ajili ya tabia hiyo, atakwambia kitu tofauti kabisa.
mm,
Mm.
mm,
Hasa kwa ajili tuna advance, maisha yamebadilika, kwa hiyo tuna uwezo wa kupata information both sides.
yeah. Mm,
Okay.
Pale kwa hiyo tukishapata taarifa hizo sasa ndio tutajua yule aliyesema nimemwacha kwa sababu fulani it was true au ilikuwa ni uongo.
mm, mm. Okay, sasa swali langu lilikuwa nafika hapa kwamba tukifuatilia semina nyingi sana ni kuhusu watoto wa kike, empowering woman, mtoto wa kike kabla ya ndoa, Mwanamke na hivi.
Mhm. Mm. Mambo ya kujua kabla ya ndoa.
Huyu mtoto wa kike akiwa anaingia kwenye ndoa, ana kitchen party, ana send off, ana wamama wa kanisa, ana sijui family nini, ana dada sijui mashangazi, wote hawa wanamuita kumwelimisha kuishi na huyu mwanaume.
Ana send off. Yes. Wanaume wana big part
Nani ambaye anampa msingi huyu mtoto wa kiume?
Yeah.
Ukisikia kwa mwaka kuna semina ya watoto wa kiume,
moja.
au inaweza kupita mwaka mzima hakuna semina.
Hata hiyo big part.
Nani anamwandaa huyu mtoto wa kiume kuwa mume?
Of course, niseme kama ulivyosema, nao wanako kwa kitu kanaitwa big party.
Mm. Mhm.
Na mengi nadhani wanajifunza kwa wazazi wao na nyumba za ibada.
Mm. Mhm.
Lakini niende different kidogo, wewe umesema ukisikia ni mara moja watoto wa kiume wakifundishwa.
Mm. Yeah.
Sisi kule kanisani kwetu tunaamini ukimempower mwanaume huyo mume mwenye hiyo ndoa akajua vizuri nini anatakiwa kufanya kwenye ndoa, ndoa itakuwa haina shida.
Mm. Mm.
So sisi semina tunaziendesha kweli za watoto wa kiume kabisa, zinaendeshwa na zingine zinatangazwa, it's open.
Mhm. Kanisani tu lakini. Okay.
Kwa hiyo wakitaka kuja wakaribie. Valley of Life we hold those things.
Mm. Mm.
Na tunaamini mwanaume akijitambua akajielewa vizuri nafasi yake yeye kama mwanaume, yeye kama baba, akajua kitu cha kufanya kwenye ndoa yake, hiyo ndoa itakuwa nzuri, itakuwa ni mbingu duniani.
Mm.
Na nadhani hizi notion za kusema wanawake ndo wawe na vicheni party, wanakuwa na sherehe kama saba hapo kabla ya ndoa, hizo nadhani pia nazo ziwe duplicated, zipelekwe kwa upande
Mm. Mm. 12. Mashangazi hawajamwekea vikao.
Wa wanaume.
wa wanaume, kwa sababu yule mwanaume ndo kichwa cha familia.
Yeah. Mhm.
Yes, mama.
Kwa hiyo wakisema kila kitu kitainuka na kuanguka kwenye mikono ya mama, mimi naenda against hiyo, si kweli.
Mm. Mm.
Mwanaume ambaye amekusudiwa tangu mwanzo kuwa kichwa cha familia,
Kichwa.
Mm.
ambaye ndio anachukuliwa kama kiongozi, kwa hiyo yeye ndiye anatakiwa awe empowered zaidi, ajue namna ya kuhandle issues zote za ndoa.
Mm. Lakini mkiwaita kwenye hizo semina wanakuja kwa sababu hata nyumbani hamwatengenezea hizo foundation.
Of course turn up inakuwa ni ndogo, lakini tunaamini kidogo kidogo tutafika.
Kwa sababu zinaanzia nyumbani mama. Zinaanzia nyumbani. Wewe ukimzaa Edith ni mtoto wako, huko na Nashon ni mtoto wako wa kiume. Kila siku utaongea na Edith. Usifanye hivi utakuwa hivi, usifanye hivi.
That's
Nash, utaolewa ukifanya hivi mapema.
Utaolewa wewe.
Nashon akifanya kosa utasikia, unajua wewe ni mtoto wa kiume.
Of course naweza nikasema with me is different, na naamini na wengine nao wameanza kubadilika, kwa sababu watoto wa kiume wa siku hizi nao wanafundishwa responsibility, wajue namna ya kufanya kazi, vitu vidogo vidogo hivi hapa nyumbani, na wenyewe wakati wanakuwa wanaelekezwa na kuonyeshwa.
Mm. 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 Mm.
So yani mambo yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo nikijichukulia mimi, of course siwezi kuchukua kwamba mimi ndio sababu ya hizo, lakini najua watu nao tunabadilika, na watoto wa kiume nowadays they are involved kwenye hayo mambo, wanaelekezwa, kwa sababu tunaona yani mambo ya ajabu ajabu yamekuwa mengi, mara huyu kamuua huyu, mara huyu kapiga huyu, mara.
Uh-huh. Mm. Okay. Yeah. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo na watoto wa kiume nao tumeanza kuwapeleka huko kwenye mambo ambayo tulikuwa tukiambia wasichana sana sana, do this, do this, don't do this, hivyo.
Mm. Mm.
Okay, mimi nina swali moja tu dogo. Mama, mwanamke ni nani kwenye ndoa?
Mungu alisema atakupa wa kufanana naye.
Mm.
Kwa hiyo yule mwanamke niseme hayuko behind the man,
Mm.
Okay.
wako sambamba.
Okay.
Ndio maana ilichukuliwa ubavu kutoka kwa ile ubavu ya Adam.
Mm.
Kwa hiyo hivyo hivyo na mwanamke katika ndoa wako sambamba na mmewe. Labda nitoe simple example, niseme baba atakuwa kichwa, this head, then mama atakuwa shingo.
Okay. Oh.
Kwa hiyo shingo ikikakamaa, kichwa haiwezi kugeuka, it cannot turn.
Like, yes. Mm.
Yes.
So kama baba ni kichwa, anaona, shingo ikakakamaa, ina maana atabaki ameona mbele tu, hataona pembeni.
Mm. Yeah. Mm.
So
So unakubaliana na ule msemo wa wanasema 50-50?
niseme hivi, of course hiyo ni slogan
Mhm.
50-50, lakini
Mm.
Kichwa shingo mama.
ndio ngoja. Of course hiyo yako ni ka slogan kalikuja ka 50-50, zikaja za haki sawa, zikaja za nini, but kwangu mimi ninapenda nirudi kwa Bible.
Mm. Mm.
Oh.
Mm.
Yani huo ndo mwongozo kamili ambao hauna
Oh.
Kona kona.
nini kona kona, leo tuna haki za wanawake, kesho tuna haki za nini, kwani hao wengine hawana haki?
Yeah. Mm.
So tuko pamoja, kama kichwa shingo, ukigeuka nimegeuka, ukitizama huku Yani lazima na mimi nitumike, ni participate kwenda.
Mm. Mm. Yeah.
The other question ni kwamba sasa hivi sijajua, ila sasa hivi watu wengi wanakubali kuhusiana na watu kuachana kwenye ndoa, yaani kwamba ukizidiwa ondoka.
Yeah. Ondoka.
Watoka.
Lakini siku hizi
Sio watu tu, yani mzazi mwenyewe kwenye send off anasema wazi, mwanangu, chumba chako nyumbani kipo, hujafukuzwa.
kipo, haujafukuzwa. So my question is, the Bible inasema kabisa kwamba Mungu anachukia kuachana.
Yeah.
Wewe unasemaje kuhusiana na hicho?
Yes, God hates divorce.
Mm.
Yes.
Niseme tu Bible kama inavyosema God hates divorce, Mungu kabisa anachukia kuachana. Lakini sasa kuna zile situation ambapo nitumie mfano tu halisi. We saw the Osinachi example.
Yes.
So kuna situation ambazo zinakufika ukifunguka kutafuta suluhu, umeenda kwa mchungaji wako au kwa kiongozi wako, mmeenda kwa counselors, imefikia sehemu yamekataa na
Mm.
Yes.
unaona sasa next ni kuuliwa au ni kuuawa.
Mm.
So with that one, ukijipresent situation kama hiyo, there is no way out. Kabla mjachomana visu mkafa, ukafa hata hujatimiliza jukumu la kimungu alilokuletea hapa duniani, then in a peaceful way mnaweza mkapart ways.
Yeah.
Oh, okay. In a peaceful way jamani.
In peaceful way.
Na mpaka uone yamekufika.
Lakini mpaka uone amekufika. So
Sio kidogo tu nyumbani.
kisa umeambiwa chumba chako kipo.
Na umetafuta suluhu, sio tu
Ehe.
Mm.
leo afu kesho umesema narudi nyumbani. Hujaangalia hilo tatizo ni kubwa kiasi gani, ni dogo kiasi gani. Of course tunasema mawasiliano ni mziki wa ndoa. Binafsi nasema hivyo, mawasiliano ni mziki wa ndoa.
Mm.
Kwa hiyo umeongea na mwenzako, mmejaribu kuyajenga na kuyatengeneza, imeshindikana.
Yeah. Mm.
Mmetafuta watu wa kuweza kuzungumza nao, kuwasaidia, mmeona imeshindikana. Yaani kuna procedure, sio unalala unaamka, unaona basi hii imenichosha naondoka. Mi huwa na think kama yule dada right ange open up kwa watu
Why? Mm. Mm.
Yes.
akasema I'm going through 1 2 3 4, badala
2, 3, yes.
Mm.
ya kusema I keep quiet ninaomba, nadhani tungekuwa bado tunaye leo.
Naomba.
But still ndo vitu mnavyotufundisha kanisani.
What about
Being patient.
uwe mvumilivu?
Mm.
Of course.
Unaambiwa hivi, mnasema magotini, madhabahuni kuna majibu ya kila kitu.
Hiyo andiko umeitoa wapi?
Ah, okay, Ana alikimbia madhabahuni, si ndio?
Alienda kuomba.
Samueli inasema kwamba ndo
Alienda kuomba. She had, Ana alikuwa na tamanio la moyo wake.
alikuwa na yes.
Kwa hiyo akaenda kumuomba Mungu. Mungu aonaye sirini akamjibu lile haja ya moyo wake,
Tamani.
Lakini ile tumepewa kama mfano.
ile tamanio aliyokuwa nayo. Kwa hiyo na wewe ndio maana nimesema kabla hujalala ukasema hii imetokea basi off I quit.
Ehe. Mm.
Ndio maana nimesema labda umemshirikisha mchungaji, labda counselors wamekuona, umemuomba Mungu, things are not working.
Mm. Mm.
So the next option unaona hapa hii nimeomba imekataa, nimeenda kwa counselors imekataa, nimeenda kwa watumishi wa Mungu imekataa, sasa niko hapa na things are getting worse, inayofuata ni kupoteza uhai. Basi ndio maana nikasema in a peaceful way
Kwa nini vitu vinakataa? That is my question.
So in a peaceful way, mimi I have that question.
mnapata. Inakataa kwa sababu imagine umeomba
Mm-hmm.
hujapata suluhu ya ile changamoto mnayopitia, ukasema basi tukamshirikishe mchungaji. Mchungaji amezungumza nanyi, amewaombea, hujapata suluhu. Mmeenda kwa washauri, kuna wataalamu wabobezi wamesomea hivi vitu, mmeongea nao, mmekaa nao, bado mambo yako pale pale.
Mm.
Yes.
Kinachofuata ni nini? Will it be like the story we had in Mwanza, somebody came akamiminia mwenzake risasi zote?
Ehe.
Mm.
Au itakuwa hiyo live mfano?
Mm.
Wewe unafikiri ni nini utafanya next?
Okay.
So mama, mtu akishaona sasa in a peaceful way nao sasa kila kitu kimegoma, anaruhusiwa kwenda kuendelea kuomba huko nje au anaruhusiwa kuolewa?
Sasa ataolewaje tena wakati huku walikuwa na ndoa na hawaja divorce, ila wameagana in a peaceful way, labda katika kile kipindi ambacho amekaa kule na huyu amekaa huku, bado kila mtu anaendelea kujitafakari na kujitathmini, will it work, it won't work.
Nifanye nini? Bado anaendelea kutafuta suluhu.
You know, mama.
Kwa hiyo kama itaenda mpaka ikafika mwisho huko, labda wameamua kupeana talaka, wameachana hivyo. Kwa hiyo huyu amebaki peke yake na huyu mwingine peke yake, au mwingine ameamua kabisa yeye kwa sababu ya mambo fulani fulani ametoka na ameoa au ameolewa. Of course, huyu ambaye atakuwa amebaki nadhani na yeye atapata kipindi cha kujitafakari na kujitathmini. Je, kwa umri wangu huu nilionao nitaweza kujitunza, kuishi maisha ya utakatifu, nisimtende Mungu dhambi? Atajitafakari na atapata mambo mengi hapo.
Oh.
Then kama ataona with this my age I must be married au I have to marry ili niendelee kuishi maisha ya utakatifu, basi procedure zitafuatwa.
Turudi hapo kwa macelebrity. Macelebrity wengi hasa sisi ambao tunajiita ni wa kiroho, ndoa zetu hazidumu.
Wow. Macelebrity wanaojiita wa kiroho, tunajiita wa kiroho, ndoa zetu hazidumu.
Tunajiita wa kiroho. Nafikiri mimi mwenyewe najiita wa kiroho. I don't know if I'm perfect or I'm not.
Lakini wajiita wa kiroho.
Najiita wa kiroho.
Of course ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Mimi ni wa kiroho lakini saa
Kwa hiyo wewe kama ni wa kiroho it's fine,
yeah.
Yes.
lakini niseme sio kwamba ndoa zote za macelebrity hazidumu, zinadumu. Kama nilivyojitolea mfano mimi kwamba niko na 25 years na bado naweza nikasema ni
Mhm.
Yeah.
celebrity kwa kiwango changu
Oh yeah.
Mm.
nilichopo. Na last year bwana, nilipewa surprise ya cheti cha mke bora.
Yes. Wow.
Wow.
Sasa these things are possible. Kwa hiyo usijikatie tamaa kwamba because I'm a celebrity ndio ndoa yangu haitadumu.
Mm.
Hapana. Ulivyokitandika kitanda ndivyo utakavyokilalia. Ulivyouweka msingi wa ndoa yako ndivyo utakavyoijenga nyumba ya ndoa yako na ukaishi kwayo. Na hata huyo celebrity ambaye ameachana na mwenzake au ameachika, then kuna kitu kilimpelekea ili waweze kuachana au ikatokea ndoa yao haikudumu.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vimewapelekea mpaka wakafikia huko.
Wanawake wengi ma celebrity ndo wanavunja ndoa zao. I'm telling you, wanawake, I'm telling
Wanaume.
Nadhani
you. Ujue tuko na mchungaji.
niseme
So we have to speak in spiritual issues.
Mama, mimi niko upande wa
ngoja tusikie, anasema ni wanawake wengi ndio wanavunja ndoa zao.
Umeelewa? Eh, yani ndo wanatoka kwenye ndoa.
Kwa sababu ipi?
Kwa sababu okay, mie nitasema kwa upande ambao nimeusikia au nimeona. Tuna macelebrity ambao wapo huku kwenye upande wetu sisi watu wa Mungu huku ambao wametoka kwenye ndoa zao. Mara ya kwanza kabla hujaambiwa story yoyote ile, kwa sababu utaanza kuhisi labda mwanaume alimuona ana jina kubwa sana, akaona I can't handle this. Umeelewa? Akaanza vituko, mwanamke akawasema mimi natafuta amani na Mungu wangu, ngoja niondoke.
Yes. Wacha nijiepue.
Wacha nitoke.
Ngoja nitoke. Lakini ukishasikia hiyo story ukafuatilia in deep, ukaanza tu sasa, okay, ameshatoka anamtumikia Mungu kivyake, let us see what is going on in her life. Unakuja kufind out kwamba the problem is not with a man, kwa sababu mi nachoamini mama
Kwani hukuwaza other side of the coin kwamba alipokuwa labda kwenye ndoa he or she was okay, alikuwa vyema kabisa na mambo yanaenda, lakini ilipokuja kutokea hilo la kutokea, akatoka yule aliyebaki na Mungu wake, labda alikuwa hajafikia resolution yeye kama yeye kwamba with this my age, nilisema mwanzo bado nitaendelea kuwa single na nitamtumikia Mungu wangu katika utakatifu, au
Yeah.
Yes.
itakuwaje? Au hicho unachokiona sasa imepelekea ni kile ambacho kilimtatiza kule kwenye ndoa akatoka, ndio kinamfanya behave the way ana behave sasa.
Ujue mimi ambacho na
Kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza yakampelekea mtu kutoka. Kwa hiyo yale alivyotoka nayo akaamua tu kwenda kuyatendea kazi,
Wengine wanataka uhuru, wanaona yeye ni maarufu, mwanaume wake anambana kila mahali, wanataka twende wote kwenye huduma, then sometimes I need my freedom.
anakataa. Kwa hiyo ndio ule msingi wa mwanzo, hakujua kama atapata, yani alikuwa kichwani ana aina ya mwanaume anayemtaka, anayetarajia.
Hello, yes. Yes.
Kwa hiyo baada ya kukaa naye akagundua huyu yani sio aina ya yule mtu ambaye nilikuwa nikifikiria, nikisema kuna show sehemu fulani nitaenda naye, kuna nini. Kwa hiyo anajikuta kidogo kidogo karudi nyuma, kadondoka.
Yeah.
Nimepata swali zuri sana na nadhani litatusaidia ili tusifike huko.
Usifike wapi?
Ehe. Ili tusifike huko sasa, mimi nataka fame na wewe unataka fame. Ni muda gani mzuri Tukianza mahusiano ni muda gani mzuri wa sisi kuongea kwamba tuongee sasa, eh?
Yes. Mm.
Kama ulivyosema communication is
Mhm.
Ni mziki wa
Mziki.
ehe. Sasa hivyo kabla tujafika kwenye kuwa mziki wa ndoa, ni muda gani mzuri tuongee mimi na huyo mtu baada ya kuanza mahusiano, tuanze sasa kuulizana, vipi ndugu yangu, unaona mimi na wewe tukiwa na femu itawezekana vipi?
Mm.
Miezi 6, mwaka, tusubiri mpaka tufikishe au mimi
Au mimi tu nikiwa famous zaidi ya hapa.
Uchumba sio ndoa.
yes. Mm.
Akikuapproach we kuwa yule wewe halisi,
Mm.
Mm.
be real.
Mm.
Amekuapproach, amekuambia anataka kukuoa,
Mm. Mm.
Mm.
na wewe umeona ndio aina ya mtu huyo unayemtaka, umekubaliana naye, fine, umekubali.
Mm. Mama wanaficha makucha.
Subiri sasa kwanza, hawafichi.
Edith kaona akae vizuri.
Amekwambia, umekubali, sawa. Kwa hiyo kile kipindi ambacho sasa tunaenda kwenye uchumba, uchumba sio ndoa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukavunja uchumba hata zikiwa ngapi, as many as unavyoona huyu
Ah.
hatujakaa sawa, hatujaendana. Kwa hiyo kile kipindi cha uchumba, wewe jiweke wazi kabisa, ndio hicho kipindi cha kuzungumza, kipindi cha uchumba, akupeleke kwa wazazi uwaone, akutambulishe kwa marafiki zake uwaone.
Asante mama. Mm. Mm.
Tena hiyo ni nzuri bwana, akutambulisha kwa marafiki zake, utaanza tu kusikia marafiki watasema, jamani, huyu unaweza usifike huko unakoenda.
Mm.
Utaweza kuzijua hata tabia za huyu mtu.
Mm. Ah.
Yes, unaweza kuzifahamu tabia za huyu mtu kupitia
Mama mashemeji wa
Maseme.
rafiki.
waongo.
Oyo. Mashemeji sio kwamba ni waongo. Mashemeji of course nitawafikia hapo mbele kidogo. Naomba niseme hivi, kipindi cha uchumba ndio kipindi we jiweke wazi,
Mm. Mm.
Mm.
mjulishe unachokipenda,
Mm.
Mm.
usichokipenda, akutambulishe kwa wazazi wake,
Mm. Mm.
Mm.
kwa ndugu zake, kanisani.
Yes.
Kwanza ukipata mchumba ambaye hayuko tayari kukuonyesha kwa jamii inayomfahamu,
Mm. Mm.
Mm.
huwajui marafiki zake, huwajui wazazi wake, hujui vitu anavyofanya na nini na nini, huyo sio.
So it's okay akikutambulisha huko kote na bado ukagundua kwamba haiwezekani mkaa.
Ukigundua haiwezekani, you go ahead and break it.
It's not a curse.
Hakuna shida kabisa.
Okay.
Na kama tulishakuja hadi kanisani mchungaji.
Mmeshakuja kanisani,
Yaani
Kutambulisha.
mmegundua hamuendani, ni uchumba.
tumeshakuja baadaye nikagundua
That is courtship. Courtship is not marriage.
Mhm.
Wow.
Kabisa hakuna any binding rule ya courtship kwamba wamechumbiana hawa lazima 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 waoane.
Mm.
Angalia anapokuangalia.
Wakati mmechumbiana, mmeambiana, wakati mnaongea, jamani nitaendelea kuwa celebrity au ndo nitaishia hapa safari yako, na we hauko tayari kuendelea na jukumu hilo, then basi ninashukuru.
Mm.
Kwa nini tukishindwana kanisani hamtaki kutuvunjia ndoa wakati tumefunga madhabahuni? Kwa nini madhabahu isikubali kuvunja hii ndoa?
Kwa what ground madhabahu inasimama kuvunja ndoa yako?
Kama nahisi ni kama ground ambayo inakubali kufungisha hii ndoa. Yaani kwa nini kusiwe na huo msingi kwamba sisi hatutaki kwenda mahakamani kwa sababu ndoa tumefunga kanisani. So pastor, mimi nimekuja kwa reason 1, 2, 3, 4, 5, hii ndoa imenishinda.
Unajua? Okay, ukija pastor atakupa ile spiritual counseling au spiritual advice.
Mm.
Hivi do you know kwamba na hivi vyeti tunavyotumia kufungisha ndoa kanisani tunapata serikalini?
Advice, yeah. Mm.
Yes.
Okay.
Mhm.
Do you know that?
Mi sijui kwa sababu sijafunga.
Aha, basi sasa hivi vyeti tunavyoita kwa sababu hajafunga ndoa, nitakuombea ufunge mwaka huu sikupite.
Ati kwa sababu hajafunga ndoa. Amen. Ai, nitakuwa kiongozi wa uniform.
I receive.
Sare zinanihusu.
Wow.
Tunafungua group.
Kwa kweli.
Yeah, kwa hiyo ukija utapata ushauri wa kanisani,
Yes.
Mm.
na kama katika kutafuta suluhu umetafuta kote imeshindikana,
Mm.
Mm.
kwa hiyo we unapoamua kwenda kupata divorce,
Mm.
Mm.
ina maana utaipata legally.
Oh.
Okay.
Kwa sababu vile vyeti pia
Oh.
Hata vile vyeti tunavipata kule, those are legal certificates.
vinatoka kule. Okay.
Kwa hiyo mchungaji.
Sasa kwa mfano ukija, of course mimi sio mwanasheria wala sijawahi kudivorce au kuwitness mtu ameleta kwamba pastor nimepresent divorce,
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Eh.
sijaona hizo papers wanapewa, lakini na what I believe au ninachojua kwa uelewa mdogo, kuna legal procedures wanatakiwa kufuata.
Mm. Mm.
Wewe ukimpelekea mchungaji kama mchungaji kwamba mchungaji, vunja hii ndoa yangu, then hizo Vitu procedure ambazo mnatakiwa kufuata ili ivunjike, mara mgawane ni nini, nani atawagawanyisha.
Mm. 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 Mm.
Oh, sure.
Mm.
Mali muhimu bana.
Unaona eh?
Mali muhimu.
Eti mali muhimu.
Jokes, lakini ni kweli jamani.
Kwa hiyo nadhani inavyoenda legal, imeshashindikana huku kote kwenye maombi, kwenye ushauri, kwenye nini, ikienda legal it's more of.
Mm. Mm. Unajua mi I still have a problem. Kwa nini ishindikane? Kama sisi ndo tulipiga magoti tukamwambia Mungu tunataka kuwa hivi na tukawa, things havijawa vile ambavyo sisi tulikuwa tunategemea.
Na ni wa kufanana.
Kwa nini ishindikane? Yaani mpaka imekubali kupita huko kote, na maana Mungu aliruhusu iwe, na tumekuja mbele ya madhabahu. Before hapo tumefunga na kuomba, kila nikifunga nikiomba it's yeye.
Si wote wanaopitia hizo procedure za kufunga na kuomba.
Mm.
Mwingine yani unakuta watu wanaoleka wanaoana na motive zao tofauti. Kwa hiyo si kila anayefunga na kuomba au kila ndoa iliyoachika walifunga
Mm.
Mm.
wakaomba wakafata taratibu alafu ndo wakafika huko mwishoni mambo yakagoma.
Mm.
Hamna, something somewhere
Mm.
Mm.
went wrong. Na hata wakati wanachumbiana watu, ukija kuwauliza vizuri utagundua ni kuna vitu waliviona, kuna signs waliziona wakaziignore, kwa sababu by then objective yao, mtazamo wao mkubwa ulikuwa yani lazima niolewe
Mm. Mm.
Mimi na fulani.
au yani lazima nioane na huyo.
Mm.
Mm. Ni kweli, ni kweli mama, mimi nakuelewa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata alivyoziona hizo dalili akaamua kuzikaushia, wanasema
Mbona imekuingia sana hiyo? Mm.
Hiyo yangu hiyo mama.
wakaamua kuzikaushia tu, akasema yani mimi hapa lazima niende niwe na huyu.
Kaanza kutoa siri zake mbele ya mchungaji wake. Jamani, muumini
Ah, hamna, hiyo yangu kabisa hiyo.
unaenda kutengwa sasa. Umetenda dhambi.
Hapana, hamna, hapana.
Hawezi kutengwa.
Yaani, si amesema courtship it's not marriage. Na maana
Yeah.
Of course.
unaruhusiwa kuvunja mahusiano,
Mm.
Kwa sababu
uchumba.
Mm.
ndoa ile unapoivunja repercussions zitakuwa kubwa sana.
Mm.
Maybe ndoa tayari ina watoto, hawa watoto yani umewaingiza kwenye kitu ambacho yani kuna matatizo mengi kwenye ndoa.
Yeah. Mm.
Lakini courtship, my friend, is just two of you. Mmekubaliana, mmezungumza, mmefika sehemu mmeona hamjaelewana, hamuendi sawa, huyu anakoenda sio wewe unakoenda,
Mm. Mm. Mm.
Sio, yes.
Mm.
tuishie hapa.
Good.
Uchumba sio ndoa.
Pagumu hapo. Anyways, in the Tea Podcast. Kuna vitu vizito sana hapa.
Mama, kuna kitu chochote labda umetuandalia cha nje ya hiki kidogo ambacho unaweza kutuambia?
Au ongea na binti au kijana ambaye yupo kwenye process, either yuko kwenye changamoto anataka kutoka anashindwa, kwa sababu kwanza siku hizi vijana wanaoa wakiwa wadogo sana, hasa sisi wa makanisani.
Yes, ambaye anakutizama sasa hivi.
Yaani hatujajiandaa kisaikolojia, kwa sababu niko hapa na ndoa wanaoa kwenye umri mdogo sana.
We sikia, we kuona marafiki zako wote wanaolewa mbaki wewe, unadhani utaacha kuolewa?
Sasa ndio hiyo nimesema, mtu usiolewe kwa sababu ya shinikizo kwamba wote mtaani wameisha, nimebaki mimi.
And that is a problem. Kwa nini ufuate marafiki zako? Hey.
Ndo hao watu wanaolewa.
Ukifanya hivyo utakuwa unakosea.
Mi muolewe wote nibaki mwenyewe. 35 years I will be here waiting.
Ah,
Sara alizaa na miaka 90.
amna bana, amna. Mimi nitapambania, nitakupambania wewe.
Usomi Biblia.
Mama karibu.
Sasa labda niseme tu hivi, kwa wewe ambaye hujaoa wala kuolewa, kipindi kitakapofika umeona umekuwa umefikisha ule umri
Yeah. Mm.
Mm.
wa kuoa na
Mm.
Mm.
kuolewa, hakikisha kwanza umekomaa kiakili,
Mm. Mm. Mm.
Okay.
akili yako inaweza kufikiri vizuri.
Mm.
Hakikisha umekomaa kimwili.
Mm.
Mm.
Hakikisha kisaikolojia uko sawa kabisa, tayari kumpata mwenza na kuweza kuishi naye.
Mm.
Mm.
Na nimesema huo umekomaa physically. Physically of course ni mambo mengi, lakini naweza nikagusa sehemu moja kama hivyo ulivyosema, mtu anaweza kuolewa bado mtoto.
Mm.
Tukimchukulia mtoto ule umri hadi reproductive organs zenyewe hazifanyi kazi vyema.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha umekomaa maeneo hayo,
Mm.
Mm.
alafu usioe wala kuolewa kwa ajili ya shinikizo.
Mm.
Wazazi wamesema umefika muda wa kuoa, oa, au tumemuona binti wa fulani ni mzuri, muoe huyo.
Mm.
Hapana.
Biblia imeniambia kijana usikaribishe dhambi, ngoja nioe.
Hapana. Kwa hiyo usishinikizwe na kitu kiwacho chochote au kutoka upande wowote ule.
Mm.
Mm.
Hakikisha ni wewe kama wewe umeona umri wako umefika wa kuoa na kuolewa, unaweza ukawa kwenye ndoa, basi anza kumtafuta yule ambaye unajua utapata ubavu wako wa kufanana naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utakapompata, fata taratibu zote, usikwepe hata moja.
Mm.
Na ukiona ile alarm kipindi cha uchumba na ndoa, hebu kaa chini, muongee, muone hii alarm inazimwa vipi, tutalifanyaje swala hili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bila kuruka procedure yoyote ya courtship, kipindi cha kumpata mwenza,
Mm.
advice mbalimbali, na zaidi ya yote, let us develop ourselves. Tuna fursa kabisa kubwa za kuweza kujiendeleza katika upande wowote ule.
Okay. Mm.
Kwa
Okay.
Yeah.
hiyo niombe tu ujiulize wewe kama wewe unaitaka kuingia kwenye ndoa, umesoma vitabu vingapi kuhusu ndoa?
Mm.
Umehudhuria semina ngapi za ndoa?
Okay.
Maana watu wengi tunapoteza muda kujiandaa siku moja for the wedding day, nitokee na kiatu hiki na shela hili na suti hii.
Mm. Mm.
A lot of money tunaspendi pale, lakini tunasahau kuspendi hiyo pesa kwenye maarifa. Kwa hiyo tupate maarifa kwanza kabla ya
Mm.
Yeah.
kuingia kwenye hii taasisi ya ndoa.
Mm.
Kwa hiyo yale maarifa na ulivyowekeza, ule uwekezaji ambao umewekeza kwenye eneo unalotaka kuingia kwalo, ndo uwekezaji huo utakufanya wewe ushamiri, ung'are kwenye ndoa yako, kwa sababu you have invested a lot kwenye hicho kitu ambacho unachotaka kuingia.
Amen.
Remember, ndoa it's lifetime.
Oh.
Kwa hiyo tuinvest kwenye hiki kitu cha maisha yetu yote lifetime, badala ya kuinvest kwenye siku moja tu ya harusi.
Wow.
Mungu awabariki.
Edith huyo kashanda na grupu, ana invest kwenye sare, makeup artist kashampata, Shela akasema anaagiza Uturuki, bwana harusi hayupo.
Bwana harusi hayupo.
Namsubiria, yani hapa bwana harusi anatakiwa tu ajue kwamba ni yeye amebaki.
Lakini mwanzo alikuwa anasema anajaribu kufanya yote hayo kwa imani, Kwamba
Mm.
Natengeneza group kwa imani bayana na yale yasiyo.
imani ni kuwa na mambo yatarajiwayo.
Onekana.
Okay.
Jamani, jamani. Nikikuweka kwenye group ukaona kabisa Edith send off. We changa tu. Kuna mengine yatakuja.
Yeah.
Asante sana kwa kuwa na sisi kwenye The Tea Podcast. Leo tulikuwa na mchungaji, mama mchungaji ambaye ametupa madini mengi sana. Kikubwa tulichokuwa tunazungumzia ni ndoa, utayari, kwa nini hizi ndoa za macelebrity hazidumu. Nafikiri ni mwendelezo kutoka kwenye episode ambayo tulishaifanya kuhusiana na mahusiano ya macelebrity.
Yes, yes.
So leo tulikuwa kwenye ndoa zaidi. Tumeongea na mama, ametuambia vitu vingi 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 sana.
Mm.
Ukiwa kama kijana, jiandae kwanza. Jiandae kwenye makundi yote ambayo unaona haya yanatakiwa yakaweke msingi wa ndoa
Yes.
Yeah.
yangu.
Exactly.
Yeah. Kikubwa tunarudi pale pale. Pamoja na kujiandaa kivyote utakavyojiandaa, kumbuka Mungu kwanza.
Mm.
Of course.
Mm.
Jiandae kiimani, jiandae, mweke Mungu pale, alafu don't forget financially.
Mm.
Hatutakula Biblia.
Kweli.
Naitwa Taiya Odero, tulikuwa na mchungaji Christine. Lakini pia tuko na kadada hapa, alitutoroka but she's back.
Yes, I'm back. Nadhani ti kabla hujafunga, mama angetuambia kanisa ambalo anahudumu liko sehemu gani, ili kama kuna mtu anataka kumpata pia anampataje.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes.
Hasa watoto wa kiume jamani, semina zipo za
Okay.
Mm.
Mimi natokea Kigamboni na kanisa liko Kigamboni, Kibugumo, Mzambarauni Stand.
Okay.
Inaitwa Valley of Life
Mm.
Mm.
Church au Bonde la Uzima.
Okay.
Na kwa mawasiliano yetu ukiingia Facebook ukiandika Valley of Life utatupata.
Mm. Mm. Okay.
YouTube tupo.
Mm.
Lakini unataka kuwasiliana nasi au nami, mimi unaweza ukanipata kwa jina la Christine Mbelwa
Mm.
Mm.
Okay.
TZ. Hiyo ni YouTube channel yangu ni Christine Mbelwa TZ.
Mm. Mm.
Mm.
Facebook natumia jina hilo hilo, Instagram natumia jina hilo hilo.
Mm. Amen.
Lakini kwa namba yangu ya simu
Mm.
Mm-hmm.
0713 440
Mm-hmm.
Mm.
499. Na pia mimi na mume wangu ni washauri wa ndoa, na tuna kipindi chetu pendwa kabisa kinaitwa Couples Night, usiku wa wanandoa.
Wow.
Tuna grupu la watu wote, dini zote, kabila zote, Marriage Clinic. Kwa hiyo karibuni sana, na zitakapotangazwa semina za vijana
Wow.
Mm.
wa kiume, of course zinakuwaga semina zote vijana pamoja, lakini kuna zile za kiume anaendesha mume wangu mimi ambaye ndio General Overseer wa Valley of Life,
Yeah. Mm. Okay.
Okay.
na vitabu ameandika vya mahusiano na ndoa,
Mm. Mm.
Yes.
uchumba na ndoa.
Yes.
Naomba wote mkaribie tuweze kujifunza kama nilivyosema mwanzoni, ukimuempower kijana ambaye ndio mwanaume wa kesho, ndio head of the family, ndio kichwa cha familia,
Yeah.
Yes.
ndoa hazitakuwa na makashikashi mengi kama ambayo yanaonekana sasa hivi. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa kabisa wabrashiwe, wapigwe msasa vizuri,
Shingo itakuwa supportive.
Makeup matata sana.
tayari kuwa na ndoa zilizotukuka
Umeona hapo ti?
Mimi niko tayari.
Head akiwa vizuri shingo inakubali, inaenda.
kabisa.
Yes.
Tumekuwa hapa na Quality Home, wanapatikana Mikocheni kwa Mwinyi pale. Wewe kujipatia vitu vyako vya ndani usisite kwenda mahali hapo kwa bei affordable kabisa, lakini pia wanakupa nafasi ya kuwekeza. So unajua maisha yetu ya Kitanzania, weka 500,000, 500,000, 500,000, chukua kitanda chako, ulale sehemu nzuri, wala usijitese sana, maisha ni mafupi sana.
Yeah.
Ni Quality Home Mikocheni. Watu wa nyuma ya kamera, you guys are doing a great job. Mungu awabariki sana sana sana.
Exactly.
Tuna watu huku nyuma ya kamera, yani Mungu awabariki.
They are amazing.
Alafu mkumbuke leo tuko spiritually sana. Mungu awabariki. Take that guys from us.
Amen.
Amina.
Naitwa Taiya Odero, nilikuwa na Edith. Until next time.
Bye bye.
Bye.